Ladies and gentlemen, this is Mr. Intaneshino, the one and only who can take bongo music to the international market. And today niko na Jay-Z wa Tanzania. Tell them who you are.
Eti who am I?
Yes, tell them.
TZJZ Russell.
TZJZ Russell. Turudi kwenye jina ambalo ulipewa na wazazi.
Makini Joe wa Simon.
Sawa sawa. Sasa mbona muda ule nimekwambia tukutane kwenye ile baa iko sehemu tulivu tumalize kikao, ukaacha kujibu message?
Unipati vibaba vikao Serena.
Ila watu wa standards. Anyway, naomba tupate vinywaji. Unakunywaga nini?
Baba nikiwa club na kunywa local beer.
Sawa, apewe na laita tena. Okay, unataka upige ile nusu nusu?
Nusu kwenye glasi, nusu Bob Marley.
Sawa. Na hawa wengine nao waagiziwe nani kinywaji?
Agizia kinarita Margarita.
Wape. So how you doing by the way?
God is great so I'm grateful. Replay.
Safi. Sasa sijui ungezima hiyo nusu Bob Marley ili tuweze kuendelea na kikao.
Nataka kurusha stimu na stimu zimelipiwa.
Basi endelea. So Joh Makini, mara ya mwisho umetoa wimbo lini?
Sikumbuki kutoa nyimbo, mimi natoaga hit.
Unamaanisha?
Inafululiza kufanya hit song.
Sawa sawa. Na hapo tutaenda sawa. Kwa sababu lengo la mimi na wewe kukutana ni kuangalia namna gani mziki wako unaenda mbali, unaenda mataifa mengine. Sasa kama tayari hits unazo, ina maana wewe umeshatoka au bado unafukuzia kutoka?
Sifukuzii kutoka.
Yeah. Kwa hiyo mission iliyopo hapa ni kwenda international, na huko international mimi ndio viwanja vyangu vya kujidai.
Nasikia mna undugu na hawa journalist.
Sina undugu na mtu yoyote huko, ni connection. Yaani huwa ni namna ambavyo wewe unaiweka brand yako, kwa sababu kama nafahamiana hadi na watu kama akina Don Jazzy, akina Jason Derulo, akina Chris Brown, unafikiri brand yangu mimi ni ya kawaida?
Brandi kubwa sio kitoto.
Yes. So mkakati uliopo hapa kwa sasa ni upi?
Usijifanye kama hujui kilichotuleta.
Najua lengo ni kwenda international, lakini tuanze na kolabo zipi? Kwa sababu tukizungumzia kolabo kwa wasanii wa hip hop nchini, wewe naweza kusema una kismati.
John imebarikiwa wala so kismart.
Sawa, umebarikiwa kwa sababu wewe una kolabo na Davido, una kolabo na Chidinma, una kolabo na AKA, alafu hautambi juu ya hili.
Kolabo ndo hizi na sina bango.
Sasa zingemkuta Lunya hizi. So Joh Makini, kwa nini uliamua kufanya kolabo na hawa watatu wakati kuna wasanii wengine wengi pia ungeweza kuchagua?
Chaguo ilinishinda chaguzi nyingi.
Okay, sasa hapo ndio tunapokuja sisi wataalam wa kuplani kolabo. So ni changamoto gani ambayo unaipitia kwenye safari yako ya mziki, hasa kwenye swala la kwenda international?
Afrika sitoki ni poloki.
Sawa sawa, haujawahi kutoka nje ya Afrika. Mambo yangu hayo. Sasa kwa nini tusiwanyenyekee wa Marekani tukafanya nao kazi? Au wewe hauwapendi?
Sipendi ukoloni hasa mkoloni mweusi, na ndio maana Jomi siendi kule.
Sasa wale hawakwepeki wale, au wewe unaona tuko nao sawa?
Wametuacha mbali na zao serikali.
Sio serikali tu, kila kitu. Sasa we nisikilize mimi. This time nataka tufanye project ambazo zitaondoka
kimataifa mpaka loko.
Yes, na loko sio sana, kwa sababu target yetu ni Na hata show tunazozitafuta inabidi ziwe
international. international, sio tena local
kabisa. So una single yako hapo ambayo uliiandaa kwa ajili ya kuendea international, si ndio? Lazima tujue tunamshirikisha nani.
Na feature Davido his single.
Sawa, kwa sababu Davido ana upepo. Na nikwambie tu, tukishafanya hii collab, hivi vituzo tuzo hivi vyote tunachukua.
Si Grammy, BET, MTV, Channel O.
Zote. Na hapo sasa ndo tunaanza kupiga show.
Tusifanye vishow so tujaze arena.
Nani afanye vishow vidogo? Ni show kubwa tu, tunachagua zianzie wapi.
Sikianzia Arusha kuelekea Ibiza.
Yes.
Sio unazielewa hizi plani?
Ziwe kweli zisishe kisongo Segerea keko.
Haziwezi. Umeshakutana na Mr International, unawaza nini tena? Hapo mchawi ni aina ya mziki utakaoenda kupigwa.
Naomba mziki unaopigwa uwe ni local pia.
Loko sio kweli. Lazima ufanye mziki ambao utakubalika international. Kwani wewe ukiingia viwanja hausikii wanagonga mziki gani?
Kila kiwanja ama piano, ama piano. Shout out to ama piano boys.
Yes. Si unamuona jinako humu tu. Humu tu. Humu tu. Mwisho kiliwe na nyenyele. Sasa pata picha wewe ufanye piano hii. Unafikiri nini kitatokea?
I see me internationally.
Worldwide. Kwa hiyo haya mambo yote yanawezekana na mimi naweza kuyafanikisha. Lakini sasa acha nikwambie jambo.
Niambie kitu, niambie kitu.
Hii mipango kikawaida ili iende, mbona ndugu zako amenikazia macho?
Ulizia pesa wakuzime kama taa.
Sasa ulitaka hii mikakati yote tuifanye bure bure bila hela? Kaka, mimi ni Mr International. Mimi sio mlezi wenu kama alivyokuwa Ruge.
RP Mutahaba, RP Mutahaba.
Amen. Ili kwenda international kaka, kule inahitajika hela, sio maneno.
I've been there done that, hakuna blanda.
Unaelewa? Na usiwaamini wale wanaposti kwamba alichati na msanii DM wakapata kolabo, ile haipo. Hayo ni mambo ya mtandao
Kuna kweli na mitandao.
kabisa. Kwa hiyo nisikilize ninachokwambia, kwa sababu mimi kuwapata hao wasanii wakubwa ni rahisi, ni kama nawavua samaki wa beach kutoka ocean, copy my motion. Lakini kama hutaki kuweka fedha, sikulazimishi. Acha nikupe namba ya mtaalamu hapa. Huyu mganga yuko Bagamoyo. Kwa ni wewe tu kumcheki umwambie nataka kwenda international.
Mganga ana mashairi jomba, ni bure kupiga ramli.
Sasa kama kwa Mr International hautaki, kwa mganga hautaki, unataka kupita kwa nani?
Kwa Mungu nasi kwa mganga.
Mungu ndio kanituma mimi kuja kuwasaidia niwapeleke international. Sasa ukishindwana na mimi basi tena nenda kwa mganga.
Fikra potofu badili hizo.
Tatizo lenu watu wa kaskazini watata kwenye hela.
Uchungu na ela ndo jadi, you can't separate.
Sasa tutashindwa kwenda international. Leta hela, wekeza tuondoke. Hapa sasa sawa.
Na kani mambo ya kipimbi mnaleta.
Haya ni mambo ya uhakika kaka. Tukate milioni ngapi?
Milioni 6 ka ta.
Sawa. Hebu naomba mashine. Mbona unaonekana kama una wasiwasi?
Kinyonya haki yangu nayostahili. Yeah. Nasimama kukukabili.
Hebu acha. Shika. Imani yako ni haba sana. Yaani wewe ni humu tu loko. Tafuta mtu wa kukupeleka international.
Mbona umeniacha mimi kwenye kiza?
Utajua mwenyewe. Na ndo ujue nisipokupa mimi mwanga huko international pataendelea kuwa na giza kama unaloliona humu ndani.